By the way, watu wengi wameweza kuuliza ni kipande kipi ama ni video gani ambayo Zuchu bana imemfanya akafungiwa na Baraza la Sanaa la Zanzibar. Lakini pia wengi wakahoji na kwa nini afungiwe, kwa nini maneno gani ambayo aliyoyatamka. So bana, nimejaribu kuitafuta hiyo video clip ambayo Zuchu bana alienda kuperform huko Zanzibar kwenye masuala mazima ya kuendesha tasnia yake na kujitafutia ugali. So bana, kuna maneno aliongea, kwani kipindi ambacho Zuchu ameenda kufanya hiyo performance ndicho kipindi ambacho Zuchu alikuwa kwenye mtafaruku mkubwa sana, huku akiwa ametangaza kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond bana akawa anaonekana yuko pamoja na Zari. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo Zuchu aliongea ni kama vile kutuma salamu ama kutuma fundo ama kutengeneza neno ambalo litatrend, lakini katika kutrend kwake bwana limetrend vibaya, limeenda kumsababishia matatizo. So bana, hiyo video clip ya performance yake nimeipata na nitakuwekea hapo mbele uweze kusikiliza ni maneno gani ambayo Zuchu bana amemtia hatiani na mpaka Baraza la Sanaa la Zanzibar kuweza kumfungia kabisa kwa miezi 6 kuto kujihusisha na shughuli zozote zile za kisanaa huko Zanzibar. Lakini medias, yani hizi TV na radio zimepigwa marufuku kwa miezi 6 kuweza kupiga nyimbo za Zuchu, lakini pia ametozwa faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo hii ni kufuatia kile ambacho alichokiimba kule. Lakini Baraza la Sanaa huku kwetu bara lenyewe tayari limeshamalizana na Zuchu na Zuchu aliomba msamaha. So bana, hebu isikilize hii nyimbo ambayo Zuchu aliyoimba hapo stejini, alafu drop comment. Je, unahisi amemtendea haki au hajamtendea haki?
Ila tutume taarifa kwa upande wa pili, si ndio? Wanaohisi watamchukua. Nawaona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu hapatoki,